Wakizungumza katika kanisa la New Don Bonyamatuta, Mugirango Magharibi, wamedai kuwa watahiniwa wa kidato cha nne wa mwaka huu katika eneo kubwa la Gusii wamekuwa wakihangaishwa kutokana na udanganyifu wa mitihani. Haya yanajiri baada ya watahiniwa wawili kutoka shule ya kaunti ya Nyamira kutiwa mbaroni na kuachiliwa kwa dhamana, huku mwalimu mkuu akisimamishwa kazi kwa madai kuwa alikiuka sheria za mtihani huo.
Huyu naye ni youth, eh? Sasa wacha nione kwa mkono wale wanawaombea baraka hao viongozi. Sisi ile shamba yetu ni elimu, shule. Hiyo tu, hakuna kitu ingine. Na watoto wetu ukipita hapa watu wanaamkanga saa 10 kwenda kusoma. Tukiwa tumeongoza vile Nyambare ilikuwa number 1 ni kwa sababu ya bidii yetu kama Omogusii. Wewe umeongea Maraga, hata mwenye anachunga pesa Kenya hii saa hii, control of budget, si ni Mkisii? Kwani hao watu ni mtihani waliiba? Hata mimi niliiba ndio nikakuwa senior counsel. Eh? Kwa hivyo hii na mtoto ambaye anatusumbua ni wetu hapa. Machogu ametoka hapa, anatuelewa. Eh? Anatuelewa hapa hapa hapa. Sasa sisi tutaitwa waizi wa mtihani mpaka lini jameni? Eh? Hii ndio CS education. Tungetarajia ajitokeze nje, atetee Omogusii. Hakuna kitu tumefanya kuiba mtihani. Umesikia hata pastor anatoka hapa saa hizi anaenda kuombea wanafunzi huko. Unatutezea wanafunzi wako wa form 4, watu wanaweza kufanya vitu mbaya. Hiyo pepo mbaya ifanye nini? Pepo mbaya ifanye nini? Na tutapita hiyo mtihani.
Ikiwa ana haja ya kuendelea na hiyo kazi, asitafute ile kusifiwa nje. Kusifiwa kunaanza ndani ya nyumba. Kwa sababu yeye ni mtoto wa Kikisii, ni makosa sana mtoto wa Kikisii kuongea vile aliongea kuhusikana na mtihani. Hata mimi nilishangaa, nikajiuliza, huyu Machoge si anatoka hapa? Machogu si anatoka hapa? Hapa ni nyumbani. Na ni aibu gani hii anajiletea ndani ya taifa mzima? Watu wamefanya bidii, wamesomesha watoto kwa shida, wamejenga maskuli kwa shida, wamelipa fees kwa shida, alafu wewe mwisho unakuja you trivialize the hard work of the Kisii young men who go to school and do exams. Shame on you.
Kwingineko, mtazamaji.